Njia ya Bwana anasema mjue Mungu wa baba yako, ndivyo mema yatakavyokujilia. Nami nataka nikwambie, endelea kumtegemea Kristo, endelea kusimama kwenye neema yake. Kwa nini umekata tamaa? Kwa nini unavunjika moyo? Kwa nini umerudi nyuma? Wewe endelea kumtazama Kristo, endelea kutembea kwenye neema hiyo hiyo. Mjue Mungu wa baba yako, ndivyo mema yatakavyokujilia. Hata kama unapita kwenye mazingira magumu, yako mema yanakujilia. Yako mema mazuri kabisa yanakujilia. Yako mema mazuri. Haleluya. Haleluya, haleluya. Selemani akasimama kwenye neema. Selemani akaanza kutembea kwenye neema yake. Selemani akaanza kutembea kwenye uwezo wake. Na ndio maana Biblia inaeleza habari za Selemani. Alipofika mara ametembea kwenye uwezo wake, ndio ikafika mahali Mungu anamwambia Selemani, omba lolote utakalo nikupe. Selemani akasema naomba hekima. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipoona Selemani moyo wake umemwelekea Mungu, akasema omba lolote utakalo nami nikutendee. Na wewe ukimwelekezea Mungu moyo wako, na wewe ukikaa kwenye uwepo wa Mungu, na wewe unapofika mahali unasema Bwana Yesu naomba unisaidie, maana yake Mungu atakwambia omba lolote utakalo ili uweze kutendewa, ili uweze kutembea kwenye neema yake. Anasema usiogope kwa ajili ya jambo lolote. Kwa nini? Kwa sababu yeye anaendelea kutupigania, yeye ndiye anaendelea kutulinda, yeye ndiye anaendelea kutufunika. Na ndio maana Daudi anamwambia Sulemani kwamba mjue Mungu wa baba yako. Maana yake endelea kusimama kwenye neema ya Kristo, endelea kusimama kwenye neema ya Yesu wetu, endelea kusimama kwenye neema ya Mungu wetu aliye hai, anayeishi na kutawala. Anasema ukimwacha atakuacha, lakini ukiendelea kutembea pamoja naye, ukiendelea kushuka kwenye uwepo wake, ukiendelea kukaa kwenye hali ya unyenyekevu, anasema ndipo yeye ataendelea kuwa pamoja na wewe, hata kutupa milele. Ataendelea kukulinda, ataendelea kukutunza, ataendelea kukupigania katika siku za maisha yako yote. Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini urudi nyuma? Kwa nini uvunjike moyo? Wekeza imani yako kwa Yesu. Wekeza imani yako kwenye usalama. Wekeza kwenye imani ya Yesu Kristo ambaye ni mfalme wa wafalme, ambaye ni Mungu yetu, ambaye yeye habadiliki, ambaye yeye ni jana, leo na hata milele. Kwa nini umefika mahali unakata tamaa? Kwa nini umefika mahali unavunjika moyo? Wekeza imani yako kwa Yesu. Hebu tuangalie andiko lingine, Kutoka 23. Kitabu cha Kutoka 23 22. Kutoka 23 22. Kutoka 23 22 mpaka mstari wa 24. Kutoka 23 22 mpaka mstari wa 24. Maneno ya Mungu yanasema, lakini ukisikiliza sauti yake kwa kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakapokuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa maana malaika wangu atakutangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Usijisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usitende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, utaiangamiza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno anamwambia kwamba usiogope kwa sababu ya hao, lakini pia anasema usifadhaike kwa sababu ya hao. Anasema kwa nini? Kwa sababu mimi nitakuwa ni adui wa adui zako. Mimi nitakuwa ni adui wa adui zako.
Maanake Mungu anatukumbusha kwamba maanake unapokaa kwenye nguvu yake, unapokaa kwenye uweza wake, unapotembea kwenye uweza wa Bwana, anasema ndipo yeye atakuwa ni adui wa adui zako, wale wote wanaoinuka juu yako, wale wote wanaokuwazia mabaya, wale wote wanaotamani kukuangamiza. Anasema ndipo nitakuwa ni adui wa adui wako, maanake nitawapiga wale wote wanaoshindana na wewe, kama jinsi alivyokuwa anasema na Isaya. Lakini napo hapa anaendelea kutujenga, anaendelea kutusimamisha kwenye kusudi lake katika kitabu cha Kutoka hii niliyoisoma, Kutoka 23, 22, 24, anasema usiogope maadui wote ambao watainuka kinyume, watasimama kwa ajili yako, watakuwa wanakuwazia mabaya. Anasema nitakuwa ni adui wote wa adui zako, nitawapiga mbele zako. Maana yake Mungu atakupigania, maana yake Mungu atakutetea, maana yake Mungu atakushindia, maana yake nguvu ya Mungu itaendelea kuambatana pamoja na wewe. Wewe endelea kukaa kwenye hali ya unyenyekevu. Wewe endelea kukaa kwenye hali ya kushuka. Wewe endelea kukaa kwenye hali ya toba. Wewe endelea kukaa kwenye hali ya unyenyekevu. Ndipo Mungu atakapokuinua. Ndipo Mungu atakapokutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndipo Mungu atakuwa ni adui wa adui zako. Kaa kwenye neema ya Kristo. Kaa kwenye upendo wake. Kaa kwenye hali ya unyenyekevu. Unawaza nini? Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini uvunjike? Kwa nini ufike mahali useme kwa kweli haiwezekani? Kwa nini umefika mahali umekata tamaa? Hata habari za Injili umefika mahali umevunjika moyo. Wewe simama kwa moyo huo huo, endelea kutembea kwenye neema hiyo hiyo, hata kama unapita kwenye mazingira magumu, lakini Mungu anasema nitakuwa ni adui wa adui zako. Ndio maana nakulinda usiku na mchana, ndio maana nakutetea, ndio maana nakuponya, ndio maana nakuganga, ndio maana nakuepusha na magonjwa mbalimbali. Kwa nini anasema nitakuwa ni adui wa adui zako? Atakuwa ni adui wa wale wanaokutesa. Nguvu ya Mungu inapotenda kazi, unaogopa nini? Wekeza imani yako kwa Yesu. Wekeza imani yako kwenye usalama. Wekeza imani yako kwa mponyaji wetu. Wekeza imani yako kwa aliyeziumba mbingu na nchi. Unajenga hofu ya nini? Unajenga hofu ya nini? Anasema usiogope, maana niko pamoja na wewe, ili nitembee pamoja na wewe. Usiogope mama yangu, usiogope baba yangu, usiogope kijana, usiogope binti, usiogope mtoto jinsi ulivyo. Mungu anawafanya hata watoto wasimame kwenye kusudi lake. Usiogope. Haleluya, haleluya, haleluya. Usiogope kwa namna yoyote. Endelea kutembea kwenye neema ya Kristo. Endelea kutembea kwenye uweza wake. Endelea kutembea kwenye mamlaka yake. Kwa nini umefika mahali umejenga hofu? Kwa nini umefika mahali umekata tamaa? Kwa nini umefika mahali umesema hili haliwezekani? Ninaamini yote yanawezekana. Wale maadui wote wanaokuwazia mabaya hautawaona tena. Wale maadui wote wanaokuwazia mabaya hawatakushinda tena. Maanake Mungu atakutetea usiku na mchana. Mungu atakupigania usiku na mchana. Usiogope kitu chochote. Kwa nini? Mungu yuko kwa ajili ya kututetea sisi wote ambao tulioko. Yesu Kristo anatutetea usiku na mchana. Endelea kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, bila kujali kitu chochote, bila kujenga hofu ya namna yoyote ile. Lakini pia tutaangalia maandiko mengine, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28.
Mchungaji. Amina. Najua tuko kwenye.
Kumbukumbu la Torati 28. Nitasoma kuanzia mstari wa 7 hadi wa 9. Kumbukumbu la Torati 28, nitasoma mstari wa 7 hadi wa 9. Maneno ya Mungu anasema, Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayoyatia mikononi mwako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Mstari wa 9. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Anasema Bwana atawafanya adui zako Wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Bwana atawafanya adui zako wainukao mbele yako kupigwa mbele yako. Anasema watakutokea kwa njia moja, wataungana kundi, watakaa vikao, watakaa vikosi, wataungana makundi, wakitaka kuja kukushambulia, wakitaka kuja kukufanyia mabaya. Lakini anasema watakuja kwa njia moja, watakapoanza kupigwa watatawanyika kwa njia saba. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Mungu ikikaa pamoja na wewe, nguvu ya Mungu ikiambatana pamoja na wewe, kila adui atakayeinuka, kila mwenye nguvu za giza atakayekuwazia mabaya, anasema watapigwa mbele yako. Nataka nikwambie ndugu yangu, vita nyingine unapambana nayo kwa hali ya mwili wa kwako, lakini vita nyingine sio ya kwako. Mungu atakupigania, Mungu atakutetea, Mungu atakushindia. Mungu atakupigania usiku na mchana. Kama unasema unafikiri nasema uongo, kawauliza wana wa Israeli. Musa anawaambia simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Mungu atawapigania ninyi, maana atafanya njia katikati ya maji, atafanya njia pasipokuwa na njia, ili kwamba uweze kuvuka, uweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kama Musa alivyowaambia wana wa Israeli, akasema msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Mungu atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Sasa wewe unajenga hofu ya nini? Umefika mahali umekata tamaa. Simameni tu, jengeni imani yako kwa Yesu. Simameni kwenye uwepo wake, simameni kwenye nguvu ya Bwana. Simameni tu, utauona wokovu wa Bwana unapokutembelea. Utaiona nguvu ya Mungu inapotembea pamoja na wewe. Mungu atakutoa hatua moja, atakupeleka hatua nyingine. Atakutoa hatua moja, atakupeleka hatua nyingine. Na ndio maana anasema maadui wanaokujia watatoka kwa njia moja, watapanga vikosi, watakaa vikao, watashauriana vibaya ili waweze kukuangamiza. Lakini anasema simama tu, usiogope. Watakujia kwa njia moja, watakapoanza kupigwa watatawanyika kwa njia saba. Na kama watatawanyika kwa njia saba, maana yake nguvu ya Mungu itaendelea kukufunika mahali ulipo. Kwa nini uogope sasa? Kwa nini ujenge hofu wakati Mungu wetu anatujenga kwenye misingi? Wakati Yesu Kristo anasema tusiogope, anasema yeye yuko pamoja nasi siku zote. Unajenga hofu ya nini? Unajenga mashaka ya nini? Wekeza imani yako kwa Yesu. Wekeza imani yako kwenye usalama. Wekeza imani yako kwenye uponyaji. Wekeza imani yako ambaye tumaini letu tunajua siku ya mwisho tutashinda vita. Wekeza imani hiyo, maana yake uweza wa Bwana ukiwa pamoja na wewe, huwezi ukajenga hofu ya nini? Unajenga hofu ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hawa adui unaowaona, hata kama angekuwa ni jirani yako anakutishia, hata kama angekuwa ni kiongozi wako wa serikali anakutishia, hata kama angekuwa ni mtu wa namna gani anakutishia, usiogope, usiogope. Hata kama ni ndugu zako wanakutishia, lakini umesimama kwenye kweli, umesimama kwenye uweza, umesimama kwenye nguvu ya Mungu, umemwamini Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usiogope. Nguvu ya Mungu itakufunika usiku na mchana. Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini uvunjike moyo? Kwa nini ukate tamaa urudi nyuma? Kwa nini useme hili linawezekana na hili haliwezekani? Wekeza imani yako kwa Yesu. Hao maadui wanaokuwazia mabaya, hao maadui wanaokunenea vibaya, anasema kwamba watakujia kwa njia moja, watakapoanza kupigwa watatawanyika kwa njia saba. Unaogopa nini? Wekeza imani yako kwa Yesu. Wekeza imani yako kwenye usalama. Wekeza imani yako kwenye uponyaji. Lakini pia tuangalie andiko lingine linaloendelea kututia moyo katika safari ya kwenda mbinguni. Yeremia 23. Andiko lingine tuangalie kitabu cha Yeremia 23. Yeremia 23. Yeremia 23. 23, 23 mpaka 24. Maneno ya Mungu anasema, Mimi ni Mungu wako aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali. Je, mtu yoyote aweza kujificha mahali pa siri nisimuone? Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikufanywa nami? Asema Bwana.
Mungu anamwambia Yeremia, anasema mimi ni Mungu niliye karibu, mimi si Mungu niliye mbali. Mwanadamu aweza kujificha mahali popote pasiri nisimuone. Kama Mungu anamwambia, anasema mimi ni Mungu niliye karibu, anasema ni Mungu ambaye siko mbali. Unajenga hofu ya nini? Unajenga mashaka ya nini? Kama anasema yeye ni mwanzo na mwisho, kama anasema yeye ni jana, leo na hata milele, unajenga hofu ya nini? Na ndiyo maana Mungu anamwambia Yeremia, anasema mimi ni Mungu niliye karibu sana, ni Mungu niliye karibu. Kama Mungu yuko karibu, maana yake tunatakiwa kuendelea kukaa kwenye hali ya unyenyekevu.